Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama ndiye mchezaji pekee ambaye anatambulishwa taimu hii.
Kuna maneno, kuna maneno, kuna maneno anataka kuelezea Chama, maneno anataka kuelezea Chama. Hakuna maneno mengi, lakini huyu ni binadamu aliyeumbwa kwa ajili ya kutumikia Simba, aliyeumbwa kwa ajili ya kuwafurahisha wana Simba.
Bana, Clatous Chota Chama ndio anatambulishwa taimu hii.
Na kwenye Simba Day baba Chama, karibu tena Simba, karibu sana Simba, karibu tena Mnyamani. Wewe kaka sana Simba, mpaka utoke mwenyewe.
Endelea kubaki nasi, surprise bado zinaendelea,
Simba wewe, wewe ni Simba.
bado surprise zinaendelea hapa kwenye hivi viwanja vya Uhuru.
Sasa unaoanza sasa, huyu ndio mshambuliaji bora wa msimu huu unaoanza sasa.
Wekundu wa Msimbazi Simba wamemtambulisha Clatous Chota Chama, mfungaji bora wa goli bora.
Huyu au kutoka Mali, kutoka Mali, na ni Mali kweli kweli. Ni Ibrahim, ni Ibrahim, ni Ibrahim, ni Ibrahim.
Endelea kubaki nasi Soka TV HD ili kupata kile kilicho bora. Surprise bado zinaendelea.
Doumbia hilo, Doumbia hilo, Doumbia matapeli na Doumbia
Bana, surprise bado zinaendelea, usiondoke, endelea kubaki nasi Soka TV ili kupata kilicho bora.
uwanjani. Kwenye skrini, macho kwenye video, macho kwenye runinga. Sitaki kuongea chochote, yalisema mengi, lakini tamati yake ni yako. Mtasikia wenyewe, mtaona wenyewe, na hii ni
Surprise nyingine ndiyo hiyo ambayo inakwenda kutolewa time hii.
na hila zote, vita nyingine tumeshinda. Huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo, mtazameni wenyewe.
Bana, hii ni surprise kubwa kweli kweli, ni surprise kubwa kweli kweli ambayo imeweza kutokea hapa. Yalisema wengi wekundu wa Msimbazi Simba hawawezi kumsajili, walisema wekundu wa Msimbazi Simba hawawezi kutoa pesa ya kumlipa, walisema wekundu wa Msimbazi Simba hawawezi kuvunja mkataba wake, na hivi sasa, na hivi sasa, na hivi sasa ametua kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Nimeona niamini toto langu mali ya Simba na Haruna Mzalani anatoka Casablanca anakuja Tanzania kuja kuendelea na kazi yake.
Bana, anatoka Raja Casablanca kuja kuendelea na kazi yake. Ni surprise kubwa kweli kweli,
Najua yale yote
ni surprise ni ya kipekee.
lakini mwisho wa siku
Yalisemwa mengi,
Simba na Wydad
yalizungumzwa mengi.
mfanyabiashara wa Simba. Hii ndiyo Simba Sports Club na hiyo nabaki nayo na atayafunga tena. Tangazo moja la mwisho kuhusiana na Alassane Kante, bado tuko naye na taarifa zake tutakuja kuwajulisha vizuri hapa.
Bana, Alassane Kante bado ameendelea kusalia kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na taarifa zake zitatolewa rasmi kabisa.
Wakati
Endelea kubaki nasi Soka TV HD, bado tutaendelea kukujuza mengi.
wa juu wa klabu ya Simba kwa wadau mbalimbali ambao wametushika.